Mambo mbalimbali ambayo yanaendelea mjini. Bwana Kisugu, siku ya jana Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile amewachokoza hivi. Kaposti jambo moja zito, umeliona?
Nimeliona na kwa sababu Haji Manara mimi rafiki yangu sana, aliwahi kuwa msemaji wa Simba lakini hivi sasa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna muda inawezekana kwamba akawa katika kuchalulana, lakini kimsingi kwamba nafikiri kwamba hata mimi nimepitia kwenye ukurasa wake, kikubwa alikuwa anamzungumzia John Bareke, na kibaya zaidi au uzuri zaidi kwamba alitupa masaa 24 kuhakikisha kwamba tunatoa jambo kuhusu Bareke. Lakini mwambie tu Haji, tunapozungumzia John Bareke hivi sasa tayari ameshaingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake kwamba alishazungumza kwamba msemaji wetu kwamba anakwenda kufanya mambo ya passport. Yamekamilika, yamerudi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anaandaa safari, inawezekana kati ya kesho kesho kutwa tunapokwenda katika pre-season, nafikiri kwamba tunaondoka na Bareke. Lakini Haji siku zote ukitegemea kupiga dongo kwenye nyumba ya kioo, lazima utegemee majibu upate. Yeye ametupa masaa 24, sisi tumekamilisha, si ndio? Sisi tunampa masaa 48 Haji Manara. Hili ambalo nitakayezungumza, hakikisha ndani ya masaa 48 anakwenda anatujibu Simba. Endapo kama akishindwa kutujibu, tutakuja kuzungumza ukweli na tutaweka wazi kila jambo. Yeye Mizari ametupa masaa 24, sisi tunampa masaa 48. Ende awaambie wana Yanga, alitangaziwa kwamba kampuni ya Haya ipo na inasimama kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Leo kampuni Haya inaonekana kwamba iko mgongoni mwa Dar es Salaam Young Africans. Maana yake kwamba wanakwenda kuitangaza kampuni kwenye NBC, si ndio? Haji awaambie wana Yanga mkataba ule muda gani waliingia, una thamani gani na unachukua muda gani? Si umeelewa vizuri? Yeye alitupa masaa 24 Haji Simba Sports. Sisi tunampa masaa 48. Tena mimi swaiba yake nampenda sana Haji Manara. Ni rafiki yangu, tunazungumza, tunachalulana, tunafurahi kwa sababu hili Simba na Yanga ziende, maana yake utani lazima uwepo. Mimi Haji nampa masaa 48. Awaambie wana Yanga, kampuni ya Haya imewekwa mgongoni sasa hivi katika jezi ya Dar es Salaam Young Africans. Mkataba ule lini umeingiwa na kiasi gani? Ndani ya masaa 48 Haji kama hakujibu, mimi nitakuja kuzungumza ukweli juu ya hilo jambo.
Lakini Haya si ndio msimamizi GSM yule yule, na maana si bosi ni yule yule mmoja tu.
Swala la bosi, lakini kuna mkataba ndani yake. Si umeelewa vizuri? Kama swala la bosi, wao ndio waliotangaza mara ya kwanza mkataba huu tunaingia na Haya na Dar es Salaam Africans na Haya kwa minajili ya mashindano ya kimataifa. Wao ndio walitangaza, si ndio? Mashindano ya kimataifa yapo, yameisha.
Yamemalizika.
Sasa wawaambie wana Yanga mkataba huu ambao sasa hivi Haya yuko mgongoni katika jezi kuvaa wa thamani gani na unaisha lini?
Lakini ungewasaidia sana mashabiki ambao wafahamu chanzo ni nini hasa hichi ambacho kipo ndani, kwa sababu unaweza kuwa unajua.
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza, na ndio maana nimempa masaa 48 Haji Manara. Haji alitupa sisi masaa 24. Tumemjibu majibu yake, maana yake kwamba John Bareke amekuja Tanzania, amerudi Tanzania, na inawezekana kesho katika safari ya kwenda Uturuki na yeye yumo katika hiyo safari. Tunamwambia Haji Manara, this is Simba. Nakumbuka maneno yake leo nairudia. Aliposema kwamba Simba ni dude kubwa aliweza kukumbatiwa, Haji anatakiwa akumbuke maneno yake kwamba Simba kubwa ni kubwa kweli. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunamwambia kama sisi ametoa masaa 24, sisi tunatoa masaa 48. Atuambie huo mkataba wa Haya ukoje Haji?
Akishindwa masaa hayo Bwana wewe.
48 mimi nalipua. Kabisa, wala sina hofu, niko vizuri, niko sawa sawa. Yanga watani wangu na wajua in and out. Si ndio? Tafika mahala nitawaambia endapo kama hilo jambo alikuzungumzwa. Endapo Haji Manara akuja na majibu sahihi, takwenda nitamwambia.
Anasema ni kama vile mmepanic, amewatingisha hivi, mmeanza kupanic wenyewe.
Hatuwezi kupaniki kwa ajili ya Haji. Haji ni mtu tu wa kawaida, japokuwa tunamheshimu, ni mmoja ambaye mwanamichezo katika nchi, lakini ukitegemea ukimpiga mtu ngumi, tegemea na wewe kurudishwa nini? Ngumi. Si ndio? Na ndio maana nikasema yeye ametupa masaa 24, sisi tunampa masaa 48.
Bado inasemekana kwamba Simba Sport Club imeanza kama vile mnataka kuharibu Young Africans pale Jangwani. Mnamtaka Fiston Mayele.
Na maoni ya mwalimu. Simba inasajili kutokana na matakwa ya mwalimu. Kama kweli mwalimu katika mapendekezo yake amempendekeza Fiston Kalala Mayele, uwezo wa kumchukua Simba tunao.
Hela ipo.
Simba ni brother. Mashindano ya Super Cup, pesa iliyoingia Simba peke yake ya maandalizi ni bilioni 5 milioni 800 na something. Si brother, naelewa vizuri? Na ndio maana mwaka huu tumekuwa majeuli, tumekwenda kufikia mahala tumenunua mchezaji kuvunja mkataba dola 200,000 brother. Unazungumza zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo unapozungumzia swala la pesa, Simba Sports tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tumetenga budget zaidi ya 4 billion point 5 kwa ajili kuona kwamba tunakwenda kuitengeneza Simba bora, tunakwenda kutengeneza Simba yenye ushindani, tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo mwakani tunaiona itarudi na mataji. Tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo kwa hakika tunakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Brother, tumezamiria, tuko serious kweli, hatutaki masiala katika hili. Kwa sababu unapozungumzia timu hii ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, maana yake unazungumzia zaidi ya timu 600 na something bara zima la Afrika. Unazungumzia nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF, wenye mpira wao wanakaa mbele wanasema Simba kwa ubora ni timu ya saba. Brother, usichukulie kwa udogo.
Wanasema isije kama hivi hivi. Msimu ulioisha unajua mlikuwa mnasema kwamba tunasajili kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri, baadaye mnaleta kina Sawadogo, kina Okwa, kina Okra, wachezaji fulani hivyo online.
Kwenye football siku zote kuna mchezaji kuadapt mazingira sehemu ambapo anayokwendea. Hatuna maana kwamba wachezaji tuliowasajili kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wana uwezo, hapana, wana uwezo mkubwa na ndio maana tukaenda kuwasajili. Lakini kwenye football kuna kitu, kuna kuadapt mazingira. Yawezekana wachezaji waliokuja mazingira ya Tanzania kuna sehemu kidogo ya kuendea sawa sawa. Kwa hiyo ndio tumeacha. Leo tumemwacha Mohamed Kutawa Waitara, si ndio? Mwaka 2019 2020 anacheza Wydad Casablanca na ndio Sentafu ambaye anafanyaje? Kutumaniwa. 20 2021 anatoka Wydad anakwenda Al Ahly Osasuna ya Sudan, anakwenda lazima. Tumemchukua Simba ameshindwa kuadapt. This is football.
Na hivyo hivyo kuchukua wachezaji ambao walikuwa wakiwika zamani, mnahusishwa na kwamba mmemuiba Fabrice Ngoma airport, mmemficha sehemu, mnataka kumtambulisha Simba sasa. Wanasema wachezaji kama vile ameishiwa kiwango hivi.
Siku zote unajua mimi wakati nasoma shule darasa la tatu kuna kitabu kimoja cha Sungura anasema sizitaki mbichi hizi. Si umeelewa vizuri? Maneno ya mkosaji siku zote anakuwa na maneno ambayo hayalizishi kwa mtu ambaye aliyepata katika kitu ambacho alichokipata. Si ndio? Siwezi kujibu vizuri sawa sawa kusema eti Fabius Ngoma Simba wamefanyaje? Wamemchukua. Siwezi ili kulijibu kwa sababu naamini wachezaji wa Simba waliowasajili tayari wameshatangazwa kupitia akaunti zetu na peji zetu, maana yake vyombo vya habari vya Simba vimeshatangaziwa wachezaji. Kwa hiyo siwezi nikasema au nikajibu kwa usahihi kwa ndani dhidi ya Fabius Ngoma, lakini otherwise muda upo, wakati utaongea.
Unahisi ni mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye kikosi cha Simba?
Brother, Fabius Ngoma ni mchezaji mzuri. Hakuna shabiki wala mwanachama wa timu yote duniani hataki kumuona Fabius Ngoma anacheza kwenye timu yake. Hivi ninavyozungumza naye Fabius Ngoma mpaka kumpata vivilabu kumgombea, maana yake Sudani kumeingia na matatizo ya vita. Nenda kaiangalie nusu fainali ya Al Ahly wanacheza na Al Ahly Osasuna. Ile game Fabius Ngoma alikuwepo. Kwa hiyo niseme tu Fabius Ngoma ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila shabiki anatamani kumuona katika timu yake. Kwa hiyo kama akitangazwa kwenye timu yake, ile timu yetu sisi tutampokea na kumpa support.
Niliona tamko la El Hilal, lakini anasema msije mkaingiza na hivi mmekuwa mkisema bana hela ipo, hela ipo, mwisho siku mmeleta vitu vya ajabu. El Hilal wanasema bana hii show inaenda FIFA sasa. Wanakwenda kuwashtaki.
Kwanza tumtangaze Fabius Ngoma awe mchezaji wa Simba, pili ndio tutakwenda kuwa na majibu ya kuwajibu Al Ahly. Kwa sababu football ni kitu ambacho kiko wazi. FIFA hawana longolongo. Dunia ya sasa tunazungumzia dunia ya kidigitali. Dunia ya sasa tunazungumzia dunia ambayo ya sayansi na teknolojia, si ndio? Kanuni na sheria ziko wazi. Sehemu yoyote yenye vita duniani, mpira ukashindikwa kuchezeka, wachezaji wana mamlaka kwenda kutafuta sehemu nyingine kwenda kucheza nini? Mpira. Kwa sababu FIFA wanajua kwamba mchezaji mpira ndio maisha yake. Lakini wakati huu si kujibu kiundani. Tumuombe Mwenyezi Mungu mambo yaende salama. Ni kweli kwamba inavyozungumzwa kwenye tetesi ikawa kweli, ili la Al Ahly Osasuna linajibika kiwepesi sana ambalo halihitaji hata dakika mbili.
Joshua Onyango kuondoka Simba Sport Club, pigo kubwa kwenye timu.
This is football. Huu ndio mpira ulipo. Napofika katika usajili, kuna muda wachezaji watatoka na kuna muda wachezaji wafanyaje?
Mmeumia wana Simba.
Wataingia. Bahati nzuri kwamba lazima nikiri, Onyango ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye ndani ya miaka 4 iliyopita ametupa kitu kikubwa sana katika Simba. Kikubwa tu na kimsingi, tumtakie heri na fanaka kule endako. Kwa sababu this is football. Tulimchukua vizuri na ameondoka vizuri. Simba ni klabu, Onyango ni mchezaji. Anaweza akarudi leo na anaweza akarudi kesho kutwa. This is football. Niseme tu mchezaji mzuri, lakini kikubwa tumuombee heri na fanaka huko endako.
Rahisi mtakuwa na pigo kiasi gani kuondoka kwake kwenye kikosi chenu?
No, hakuna pigo. Hakuna pigo, na ndio maana kwamba tumekwenda kusajili wachezaji wengine ambao watakuja kukava katika nafasi yake.
Nyie mashabiki ndio mmemuondoa Onyango, lakini Simba inasemekana.
Sio kweli. Simba ina utaratibu wake, Simba ina viongozi wake, Simba ina technical bench yake. Napoamini mimi baada ya mechi za ligi kuisha, baada ya mashindano ya kimataifa kuisha, mwalimu anakwenda kuandika ripoti juu ya kile ambacho alichokiona mwaka mzima juu ya timu yake. Akishamaliza kuandika ripoti anakwenda kuikabidhi kwa management. Management wanakwenda wanafanya kazi. Ninachoamini kuna kitu kimezungumza katika ripoti ya mwalimu, viongozi wa Simba chini ya Salum Abdallah Tiageni wamekwenda kurekebisha hilo jambo. Maana yake nini? Mwalimu kila alichokipendekeza kwenye Simba Sports ndicho ambacho uongozi wa Simba amekwenda kukitekeleza. Kwa hiyo uondokaji kwa Onyango, na hakika kabisa moja yawezekana yakawa mapendekezo ya mwalimu wetu ambaye Robertinho tuliokuwa naye.
Lakini hiyo ripoti ya mwalimu ambayo umezungumzia hapo, kulikuwa na taarifa kwamba kwenye ripoti ya mwalimu bwana aliandika kwamba Chama aachwe na Simba. Vipi? Mko tayari kweli?
Kwanza ni ripoti ambayo sio official kwako.
Mimi nafikiri ripoti ya kwako tu. Ripoti ya mwalimu ni ngumu sana kuweza kuiona waandishi wa habari wala mashabiki. Kikubwa ninachoweza kusema, kuna muda mwingine watu wanaishi kwa kutumia dhana, kama jinsi ambavyo mimi nilivyotumia dhana yangu, kwa sababu najua mpira amua kusajiliwa lazima ufuate matakwa ya technical bench inafanyaje inavyotaka.
Ila Chama akiondoka Simba unaionaje sasa?
This is football. Kuna wachezaji wengi Simba wameondoka wazuri na kuna wachezaji wengi Simba wameingia. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama kutakuwa hakuna ajabu na kubaki kwa Chama kutakuwa hakuna jambo la ajabu.
Wanasema Simba bila Chama itembei, lakini
Ni mawazo ya watu ambao tunaheshimu, lakini hayana ukweli. Simba imeanzishwa 1935. Leo nazungumza nawe 2023. Clatous Chota Chama ana miaka mitatu minne kwenye Simba Sports, si ndio? Simba tumemfunga Zamalek, hatuna Chama, si ndio? Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri, tunamheshimu na tunatamani kuwa naye. Otherwise ikitokea kuondoka, this is football.
Kwa watani zako Young Africans sasa, Fiston Mayele.